Taarifa yetu ya habari. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali italipa madeni yote ya watumishi ambayo yamehakikiwa na kukutwa kuwa ni halali. Ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na watumishi wa halmashauri ya wilaya ya Uyui kwenye mkutano uliofanyika kata ya Goweko wilayani Uyui mkoani Tabora. Akiwa katika wilaya za Sikonge, Urambo, Kaliua na Uyui, Waziri Mkuu alielezwa na baadhi ya wabunge wa mkoa huo kwamba kuna watumishi ambao walihamishwa kutoka manispaa kwenda wilaya za jirani, lakini hawajalipwa fedha zao kwa zaidi ya miaka 5 sasa.
Ndugu watumishi, ni vyema tukakumbushana hili la uwajibikaji. Serikali hii inasisitiza uwajibikaji, lakini pia tunasimamia uwajibikaji. Serikali hii pia nayo inahitaji uadilifu wa watumishi, na sisi tunataka kila mmoja awe mwadilifu. Tunapozungumzia uadilifu, maana yake kupokea maelekezo na kutekeleza na kupeleka mrejesho.
Akifafanua kuhusu upandishaji madaraja ya watumishi, Waziri Mkuu amesema serikali imeondoa utaratibu wa watumishi kulazimika kuandika barua ya kukiri kupandishwa daraja au cheo ndipo aanze kupata stahili zake mpya. Waziri Mkuu alitumia fursa hiyo kuwakumbusha watumishi hao wajibu wao wa kuwahudumia Watanzania bila kujali hali zao, na akasisitiza kuwa serikali haitamwonea mtumishi yoyote ambaye anatimiza wajibu wake.